Na mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Na shirika la Msalaba Mwekundu limetuma ndege ya dharura kuwahamisha waathiriwa wa mlipuko wa maji wa mji katika eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera ambao ulifanyika Jumatatu. Meja mstaafu Venant Ndigila, meneja wa maandalizi ya dharura katika shirika hilo, anasema kwamba mlipuko huo ulisababisha ajali mbaya barabarani katika mji wa Elwak na kusababisha idadi kubwa ya majeruhi katika matukio mawili tofauti. Shirika la Msalaba Mwekundu lilifanikiwa kuwahamisha waathiriwa wanne ambao walijeruhiwa vibaya na kuwapeleka wafanyakazi wa dharura ili kutoa huduma ya kwanza na usaidizi wa kisaikolojia kwa wale ambao wameathirika. Martin Muthui ambaye ni mmoja wa manusura wa mlipuko huo alisimulia matukio ya kusikitisha mno hapo jana asubuhi ambapo yeye na wenzake saba walikuwa katika eneo la tukio.
Sasa wakati tulifika kwa kiwanja mwendo wa saa 1:30 hivi, hatukuwa tunajua kama kuna kitu imetegwa hapo kwa kiwanja mahali tunategea kazi. Najua kidogo kidogo tu tulijisikia tu tuko chini sisi wote.
Reports of an explosion in Elwak town, and which was followed subsequently by a serious road travel accident within the vicinity. And this became a mass casualty incident very quickly because of the level and number of injuries which were involved in the two incidents which happened almost the same time. Our local Red Cross team rushed to the scene and tried to stabilize the situation, but immediately identified that there's a high number of casualties, and this therefore had to seek collaboration with the other agencies, especially the local health facility, to try and manage the casualties.
Polisi huko Embu wamefunga barabara kuu ya Embu.